Tuamini ya kwamba Jehova atatenda mazuri kwa sababu mmekuwa baraka. Twakupa sifa wewe uliye Bwana na Mungu mkuu sana, wewe ambao umetenda haya, wewe ambao huangalia moyo wa mwanadamu. Tazama watu wako wamekuja kwenye madhabahu haya, lengo moja tu ni Bwana kupokea baraka zako. Neno lako lasema ya kwamba kile nitakachobariki hapa duniani hata mbinguni Mungu kimebarikiwa. Na sasa Jehova Mungu wa haki, natangaza damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wangu, uwe Bwana na Mwokozi wao. Ulinzi wako ukawa juu yao kila wakati wanapoondoka na waporejea Bwana, waepushe na kila mabaya yatakainuliwa na mwovu shetani. And now my Father, I declare the blood of Jesus Christ upon them in the name of the Lord Jesus Christ. Asante sana mfalme wa Israeli, nya hizo zibariki, mikono hiyo Bwana ikapokea neema na baraka zako, macho hayo yakatazama ukuu wako, na hata fikira hizo Bwana zikawaza ukuu na matendo yako, kwa sababu wewe ni Ebeneza. Omba tukiamini ya kwamba baraka zako hazina kifani, na kwa hivyo Mungu wewe si Mungu wa majira, watembelee kutoka Januari hadi Disemba, watoto wao wakabarikiwa milele, nao wakaishi maisha yaliyobarikiwa na wewe, waepushe na kila magonjwa katika Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Kuna yeyote nimeshurutisha? Zote tumetoa kwa moyo. Wacha Mungu atubariki. Hakuna mtu ya kushughulika mahala hapa. Tushughulike mahala hapa, hii meza, chairlady na watu wako tafadhali. Tafadhali tushughulike, ni wakati wa neno. Tunataka kuingia katika neno. Tushughulike, tushughulike mahala hapo, ni kwa sababu ya Bwana. Si tumeona chairlady ako na bodi kali. Tumeonaje? Leo ni siku ya kufanya kazi. Wote tunawaona kwa vitendo. Bwana asifiwe. Tuchapie hao wamama makofi. Kumaanisha chairlady kuna kazi huwa anafanya. Si tumeiona? Mwathani arogocwo. Wakati huu nataka tutayarishe mioyo yetu. Wakati huu nataka tutayarishe mioyo yetu ni kwa sababu ya neno. Na wakati huu tulifunguliwa ibada na Pastor Mugani. Pastor Mugani alitufungulia ibada. Pastor Mugaka ndiye alitufungulia ibada. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kukaribisha Pastor Mugani. Kasi tumebarikiwa. Kaitamenya imaturi arathime. Imagine wachungaji wawili. Reverend, hata unastahili kunona. Ai. Our bishop aliona wikaraga turo uguo akange tu hivyo bila stress. Watu wa maji nataka mharakishe sana kupeana maji kwa sababu Reverend akisimama hatutaki ende movement. Tafadhali tuharakishe kupeana maji. Hatutaki kupeana maji wakati wa neno. Hiyo meza ya mchungaji imebarikiwa. Kama Reverend amegadiwa hivyo, si wazee wa kanisa. Ukiangalia ile side imejaa. Ukiangalia bishop amekaa katikati ya wachungaji wawili. Sio ni mũndũ ũyũ wĩbanga. Mwathani arogocwo. Ule mmoja kama ako Nairobi, kuna mwenye anashughulika hapa. Kuna mwingine huwa anaendaga Moi's Bridge. Wa Nairobi ako wapi? Kaile Reverend ndebangĩte. Pastor Bernard, hata ukienda Moi's Bridge, si tuko sawa. Pastor Mugaka, hata wakati uko huko kwa bishop, huwa nakuona kwa bishop umekaa chini unasikiza mahubiri. Tunakuanga sawa. Bwana asifiwe.
Nakaribisha Pastor Bernard. Wacheni tupigie Pastor Bernard makofi anaposimama ili atukaribishie Reverend kidogo. Ili twende kwa neno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla hajakaa chini, tumpe makofi, makofi ya upendo. Hiyo inatosha ambayo ametufanyia kweli? Haitoshi. Tumpe makofi na vigelegele. Nimejaribu kutafakari nilipokuwa nimekaa hapa, nikakumbuka hawa walitupangisha laini hapa tena. Umesahau? Hawa walitupangisha laini wapi? Leo wametupangisha hata bila kujua tena. Leo tulikuwa chonjo sana, mara hii tulikuwa tumesema hawawezi, lakini wametupangisha bila hata kujua. Makofi kwa hawa, makofi kwa hawa. Mungu awabariki sana. Abariki Roman, awapende na endelee kuwafanya makubwa. Nataka kuchukua nafasi kwanza kusema nimeokoka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi wa mkono wake, amenipigania, ameniongoza. Kwa sababu saa zetu zimeenda, nataka nichukue nafasi hii kwa heshima nyingi zote, kwa heshima ya mchungaji wetu, bishop wetu, tusimame, tumkaribishe kwa makofi, kwa makofi, kwa makofi.